Mwanamke unakula kama cherehani. Yaani mimi mwanaume nakuwa na tonge mbili, wewe una tonge tano. Wewe una akili wewe? Ndio maana hata maharage mwenyewe ana chumvi haya. Maharage yapo yapo tu yamesimama kama vile sijui nini. Anga vidagaa gani hivi? Vidagaa gani? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Sasa nachokwambia hivi, masuala ya kula kula bila sababu ya msingi wache. Hii nimeshazungumza mara nyingi sana. Lakini ni kama vitu bado havieleweki, havionekani vikoje. Mary, umeshapima ya kwanza, hakuna mtoto. Umepima ya pili, hakuna mtoto. Unaishi na mimi kwa faida ipi?
Lakini mume wangu, hili swala ni la kwetu sisi wote wawili. Inabidi tumshirikishe Mungu. Kuwa mvumilivu tafadhali.
Hivi wewe unadhani subira ni kitu rahisi tu eh? Ha, mimi nasubiri nini kwako? Mary, mapenzi yanahitaji yapate faida. Yaani mimi nipo katika mahusiano natakiwa nipate faida. Nimekuoa natakiwa nipate faida. Hivi wewe unadhani tu maombi maombi, tupige magoti tusali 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 nini? Mtoto anapatikana kitandani. Lazima tufanye mapenzi kitandani tupate mtoto. Lakini unaponiambia kwamba tusali, si tuombe, si tufanyaje, mimi sikuelewi unajua. Yaani sikuelewi hata kidogo. Mimi hapa hitaji langu na malengo yangu makubwa, nahitaji unizalie mtoto na si vinginevyo.
Nakuomba tena mume wangu, kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Tuendelee kumwomba Mungu. Hadi Sara kwenye Bible alizaa akiwa na miaka 60. Inakuwaje mimi unanikatia tamaa kiasi hiko? Hivyo unafikiri utaoa wanawake wangapi? Mimi nikiondoka, wa pili akija, akiondoka, itakuwa nini sasa? Tukapiga nani maombi, tusali. Usikate tamaa hivyo mume wangu, bado nakupenda. Please.
Naona kama unanipanda kichwani sana Mary. Mimi swala kuniambia sio alizana miaka 60, sio alizana miaka mingapi, sio mimi huko sipo kwenye historia wala hadithi ya maisha ya watu. Mimi nipo kwa ajili ya kwako na mimi basi, lakini vinginevyo siko. Labda nikwambie tu kitu ambacho kikae kichwani kwako. Nakupa wakati wa mwisho. Hili neno langu ni la mwisho kwako kwamba nahitaji mtoto, nisipopata mtoto mimi na wewe tunakwenda kuachana. Haijalishi nitakuwa na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hiyo yote haijalishi. Mimi ni mwanaume, mimi ni gentleman, nina uwezo wa kukaa na mwanamke yoyote unamhitaji mimi katika maisha yangu. Uwezo wa kuongea na mwanamke yoyote nikamtongoza nao. Uwezo wa kumlipa mwanamke hela yote naotaka mimi ninao. Sasa mimi siwezi kukaa na mwanamke mgumba. Choo changu kinaweza kajazwa na majirani. Lakini sio uje wetu from nowhere, nimekulipia mahali, nimekulipia kodi na nani, nimekulipia sijui nini kishika uchumba, nimekuleta ndani kwangu, alafu eti uanze kunijazia choo for nothing. Siwezi kukubali hicho kitu. Wasikiliza wewe. Kama hautobeba mimba, mimi na wewe basi. Haya, nimeiteni hapa ndugu wangu Wande pamoja na Mary. Kiukweli Mary, nataka nikwambie ukweli wa maisha yangu. Sitaki nikufiche jambo hata moja. Tumekuwa na mikwaruzo mundani kila mara. Mapenzi yetu yalikuwa ni mazuri mwanzoni, tumeenjoy kwa muda mfupi sana. Naona kabisa tunakoelekea kutakuwa na shubiri sana kuliko asali tulikotoka. Sasa ili tuwe sawa na maisha mengine yaendelee, salamu zije ziendelee, na tutakapoonana tuwe sawa, ni bora ili jambo liishie hapa. Kiukweli kitu ambacho nimekiwaza ni kuachana na wewe kabisa kimahusiano. Hii itakusaidia wewe, itakusaidia kwa sababu endapo nitalazimisha kuwa nawe kimahusiano, Na kipindi hicho sipati mtoto kwa wakati. Kila ukienda kupima empty, kila ukienda kupima empty. Lakini naona tumbo nazidi kuwa kubwa kwa sababu ya ugali, kwa sababu ya ubwabwa, vichips chips, sijui ni nini, siwezi. Yaani kuna muda unakuta umekula, umesaza, hata kuinuka unashindwa, unaomba jeki. Hii hali inanifanya nione kabisa huyu mwanamke kaja kula na sio kutumikia ndo na nimo mahusiano. Ili mimi niwe sawa na wewe, inabidi uachane na mimi kabisa. Najua siku moja nitakuja nikuletee shida, kwa sababu mimi nahitaji, yani ukweli wa maisha yangu, mimi nataka mtoto. Mimi ni mwanaume gentleman, napambana, natafuta hela. Hii nyumba sasa hivi nashindwa hata kuikarabati, nashindwa kumalizia kununua furniture, kununua chochote kile, kwa sababu nawaza atake kuja kuilisi hii nyumba ni nani. Kwa mimi nahitaji mtoto. Mimi sina dhiki ya kitu kingine tena tofauti na dhiki ya mtoto. Sasa wewe utakuja kunichanganya baadaye. Na ushaanza kuchanganya madawa hapa. Hii nazungumza mbele ya mdogo wangu Wande. Nalizungumza kwa sababu nilitaka nikuoe ndoa kubwa, ndoa ya kifahari. Nilikuwa niko radhi nikakope pesa benki, hata hasa, hata kampuni yoyote ya mikopo nikakope, ili mradi nifunge ndoa ya kifahari na wewe. Lakini mama, siwezi kuoa mwanamke mgumba, siwezi kuoa mwanamke tasa, siwezi kuoa mwanamke ambaye ana ufuko wa kizazi, mwanamke una mfuko wa ugali, mwanamke una mfuko wa chips mayai, chips zege, mwanamke una tumbo la vinywaji baridi. Sasa nisikilize. Katika maisha yangu sijawahi kumiliki simu ya mkopo. Simu ya mkopo ikifungiwa unakosa amani ya kuja kuishi. Ndo wewe sasa. Sitaki kuishi na wewe kama simu ya mkopo. Fungasha begi lako kwenu. Nimemaliza.
Sawa mume wangu, nimekusikiliza. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa sababu ulichokuwa umekitegemea kutoka kwangu hujakipata. Hujakipata. Lakini kumbuka kitu kimoja tu. Nilikupenda sana. Sana tu. Tena nimekuheshimu sana, nilikuheshimu sana mume wangu. Sana. Halafu usichojua mume wangu, hata madaktari wanashauri. Kuna zile siku za hatari unatakiwa ukae karibu na mke wako. Na kila siku nilikuwa nikikwambia mume wangu sasa hivi niko kwenye siku za hatari. Lakini wewe uko bize na mambo yako. Uko bize na mambo yako ya kutafuta hela. Nikikwambia mume wangu tayari, we hauko tayari. Mtoto anapatikanaje hapo? Sawa. Mimi naondoka. Naondoka.
Ni kweli kaka. Unafikiri wifi akiondoka akaenda nyumbani akapata mwanamume, akaolewa akapata mtoto, ukikutana naye njiani hapo utamwangaliaje? Nachokushauri kakangu, mvumilie wifi. Olomvumilia wadolopandika nolumabasa. Muda gongo Mungu atena mpangilo kuhaha. Omvumilia nolo miezi kadhaa itubyala mabasa tutolopandika bana babiri. Vumiliage.
Yaani nilijua kabisa, nilijua tu lazima uharibu kikao. Yaani nilijua tu lazima uharibu kikao. Hivyo una akili? Wewe na masolo wewe. Nokushosha kae haha. Nokushosha ujo kalime huko. Angu agizo kama mbadi mapalage na michembe yangu. Wizo kama mapalage yangu. Noko kanda mapiha ini. Mimi sijakuita hapo utoe ushauri. Wewe ni mama ushauri wewe. Unashauri nini wewe? Eh? Yaani huyu amezaliwa. Anatakiwa naye azae. Win-win situation. Haya, wewe umezaliwa, wewe unazaa, lini unazaa wewe? Mimi na kesi na deni la kuzaa la mtoto. Acha ushauri wewe. Pumbavu. Sikiliza sasa. Wande, nenda ndani kaendelea na shughuli zako. Ukichoka niambie nikupe nauli kijijini, ukale michembe, mapalage, haranga, mandege na maliwa. Tumbavu wewe. Wewe fungua lile pale mlango. Toka nje, geti langu la nje unajua namna ya kulifunga. Ukifungua funga. Ole wako uache wazi. Siwezi kukua wewe kwa sababu huna kizazi.
Na kama usichokijua nilichokuwa natarajia kwako, uzae ndo nikuoe. Siwezi kuoa hujazaa.
Mimi sina kuita wewe, unakaa kimya kwa sababu gani? Ah. Mwanaume unadharau wewe. Sasa mimi na jambo langu. Bwana kama wewe, nataka nijue. Unanioa au haunioi? Mimi ya mambo sogea tukae siyataki. Unataka nijue mapema? Sipotezeane muda.
Mimi ninachokihitaji sasa hivi ni mwanamke ambaye atakayenizalia mtoto. Siwezi tu kurupuka mwanamke na kwenda kumuoa alafu ana faida kwenye maisha yangu. Hivi unajua tuna mwezi mzima umekaa hapa nyumbani kwangu. Huu mwezi tayari umeshaingia period, umeshamaliza, umeshaanza upya, lakini bado hata kichezo, hata kichefuchefu tu kusema kwamba bana mume wangu, mwanaume wangu kanunulia hata embe la mbilimbi, sijui mbilimbi, sijui embe la nini, embe sakua, hujawahi kuniambia nikuletee. Sasa wewe unakuwa ni mwanamke wa aina gani? Yaani nikuoe tu from nowhere na kuoa tu, sijui kama una mfuko wa kizazi, sijui kama una mfuko wa nini, na kuoaje kwa mfano. Mimi siwezi kurupuka kuoa mwanamke ambaye hana faida kwenye maisha yangu. Natakiwa nilipe mahali, nilipe keshika uchumba, nipate mwanamke ambaye atanipa mimi faida. Na sasa hivi kwenye maisha yangu mimi ninachokiangaza hivi ni mtoto. Hiyo ndo asset muhimu kwenye maisha yangu. Sio vinginevyo.
Tumekaa hapa mwezi mzima. Kwa hiyo mwezi mmoja tu niko kwa undani ndo nibebe mimba. Hii mimba imekuwa chumvi ukitia na kolea hapo hapo.
Wewe mimba sio kwamba mwezi mmoja ndio ipate. Mimba hata sekunde. Yaani ile mimba inaingia. Hau umekosaje mimba mwezi mzima, siku 3, 4, 5 zote za hatari, umekosa mimba? Wewe mimi sikuoi.
Ah, nikuulize labda. Mimi ndo mwanamke wa kwanza kwenye maisha yako kuwa naye tangu mwanzo wako mvulana wako vozura, mimi ndo wa kwanza. Kama mimba inaingia tu chwa sekunde moja, mbona ukuingiza kulikotoka? Hujaingize kwangu. Eh? Au unataka ufiche madhaifu yako kwangu mimi, si ndio? Alafu kingine, wewe kumbe una akili. Yaani baada ya ukaa ufikirie ili jumba lako liko wazi kiasi kwamba ukiongea mpaka sauti inakurudia linaita mwangu. Kitivi chako hicho. Kaji la mtoto. Mikochi yako mibovu hii hapa inacheka. Ah, huyo mtoto unataka kumzaa kuja kukaa? Basi hata ukanua viti. Mtoto huyo akizaliwa aje akae sehemu nzuri. Ukanua kitanda na godoro la kueleweka akija ale sehemu nzuri, unaanza kuzaa. Kwa hiyo sasa tumuona mtoto tu. Alafu mpaka sikuelewi. Wewe nyumba yako unalinda au mlinzi wewe? Eh? Subhanallah. Eti kuzaa. Hapo tumekaa kiti hatueleweki. Yaani kama tuko mlimani, wewe uko juu, mimi niko chini. Nataka mtoto. Ha.
Mizozo, sitaki mizozo na wewe. Sitaki kelele na wewe. Naomba uniache. Madam umeshasema kwamba hutaki kuzaa na mimi, finish, na mimi sikuowi.
Sasa naenda ndani. Ukitaka utanifata. Na ukija linajibu hilo, unanioa au unioi. Sitaki kupotezewa muda.